Nyambe, eh.
Abeg go sit down. Love it today.
Wanakuita nani?
Mercy Wanjiku.
Mercy Wanjiku. Unaweza lia? Unaweza lia? Hebu lia kidogo. Lia kidogo. Hebu lia kidogo. Kidogo tu. Hebu lia kidogo tu.
Sasa hizi machozi hizi toka sai.
Cheka basi, cheka. Tuangalie kamera, cheka, cheka, twende kazi, eh? Unaweza lia?
Eh.
Hebu lia kidogo.
Jesus is Lord.
How are you?
I'm fine.
You are fine.
I'm so fine.
What do you do?
I'm doing business.
You are doing business.
Yeah.
What is your sex? Sex.
Sex upande.
Sex. What is your sex?
Mimi napiga wa mama.
Daktari siku moja akikupima alafu akwambie kwamba wewe uko HIV negative na haujawahi kulala na mtu, utafanyaje? Na tayari ashakupima alafu ashakugundua wewe uko HIV negative, bro, utafanyaje? Alafu ujue uko na wazazi, ndugu kule wanakuangalia, marafiki, situation kama hiyo wewe utafanyaje? Na haujawahi kabisa.
Itabidi tu nikubali matokeo na nizidi kumeza dawa na nitulie, nisijipee depression. Juu depression ndio kitu ambayo inauaga mtu na kutomeza dawa, unajikubali.
Okay.
I am finished.
Wewe unawashaurije watu wote ambao wako HIV negative leo?
Wenye ambao wako na hiyo ugonjwa waweze tu kumeza dawa na wajikubali na wakule vizuri na wajikubali ya kwamba hao ni binadamu na walipata.
Yes.
Wasijitenge na watu, wasikae peke yao, wakae na watu, waongee na watu, watakaa poa.
Ni baadhi ya vitu gani ambavyo vinapelekea mtu akuwe HIV negative? Ukifanya nini na nini ndio utakuwa HIV negative?
Wakati unaweza kuwa na mchumba, ama girlfriend, ama demu ya mtu.
Mchumba, girlfriend, Okay, demu ya mtu.
Amekupenda. Wakati unaweza kuwa unamkiss, maybe unaweza kuwa umepasuka mdomo na umkiss na hujafanya naye sex, hizo mate zikipatana, yeye akuwe ako nayo na wewe hauna, zikimitiana wewe utapata through.
Kuwe negative.
Utapata.
Hiyo ni ya kwanza.
Hiyo ni ya kwanza.
Ya pili? Leo hii ghafla bin vu unapata shetani ni Mkenya. Unadhani atakuwa anatoka kabila la watu wa wapi?
Au ni Wakisii.
Wakisii. Kwa nini?
Kwa sababu Wakisii hujua wako na hiyo mambo ya nini sana.
Ya uchawi.
Manaitrana.
I die.
Hivi shetani angekuwa Mkenya, wewe unadhani angekuwa anatoka kwenye kabila gani?
Huyu shetani anatoka kwa Wakale huko Sugoi.
Shetani
Unaona huko Sugoi, huko ndio mashetani wanazaliwa wanakuja huko. Sasa tunapatikana na mashetani kupitia wa Sugoi huko.
Hivi shetani angekuwa Mkenya, shetani devil angekuwa Mkenya, unadhani angekuwa kabila gani? Shetani angekuwa Mkenya, unadhani angekuwa kabila gani?
Mluya.
Mluya. Kwa nini unadhani angekuwa Kwa nini unadhani shetani angekuwa Mluya? Kwa nini?
Kwa sababu
Kwa sababu
experience yenye niko nayo na Waluya ndio wanakuanga na tabia mbaya mbaya
ya ushetani. Leo hii shetani awe ni Mkenya, unadhani shetani angekuwa anatoka kabila gani?
Kwa Waluya tu.
Oh my God. Why would you say that out loud?
Shetani angekuwa Mkenya, wewe unadhani angekuwa ametoka kwenye kabila gani?
Wakisii. Hey. Wakisii.
Kwa nini unadhani Wakisii?
Hey. I don't know, but Wakisii.
Wakisii.
Wakisii sana.
Shetani, huyu shetani angekuwa Mkenya, wewe unadhani angekuwa anatoka kwenye kabila gani? Shetani.
Shetani angekuwa Mkenya, angekuwa anatoka kwa kabila ya Wakamba.
Hey!
Kwa nini unafikiria shetani angekuwa Mkamba?
Wakamba ndo wako na urogi mingi. Kina Wakanesa. Wakatingwiza.
May God forgive you.
Hivi unadhani shetani angekuwa Mkenya, unadhani angekuwa ametoka kabila gani yule shetani?
Mkale.
Mkale. Shetani awe Mkenya, wewe unadhani shetani angekuwa anatoka kwenye kabila gani?
Shetani.
Angekuwa Mkenya, angekuwa anatoka kabila gani?
Kakamega.
Kwa mfano leo hii shetani awe ni Mkenya. Wewe unadhani atakuwa anatoka kabila gani shetani?
Ah, hapana. Hiyo ni kazi.
Kisii.
Kisii.
Kati ya Arusha na Dodoma ni nchi gani iko karibu sana na Tanzania? Hasa ukienda na Namanga.
Kati ya
Arusha na Dodoma, ni nchi gani iko karibu sana na Tanzania? Ukienda na Namanga hapa boda.
Kati ya Arusha na Dodoma.
Yes. Ni ipi ndio iko karibu sana?
Arusha.
Arusha.
Yeah.
Lying will ruin your life. Lying will ruin your goddamn life.
Kati ya taifa la Arusha na Dodoma, ni nchi gani ndio iko karibu na Tanzania? Dodoma na Arusha.
Arusha.
Arusha. Kati ya Arusha, nchi ya Arusha na Dodoma, ni nchi gani ndio iko karibu sana na Tanzania?
Dodoma.
Eh?
Dodoma.
Kati ya nchi ya Arusha na nchi ya Dodoma, ni taifa gani ndilo liko karibu sana na Tanzania? Kati ya hizo mbili.
Kenya.
Kati ya Arusha na Dodoma ni nchi gani ndio inakuwa karibu sana na Tanzania?
Ati, hebu rudia tena.
Wakati unaingia Tanzania kupitia Namanga boda, ni nchi gani kati ya Arusha na Dodoma inakuwa karibu na Tanzania? Ukienda Tanzania, ni gani iko karibu?
Rwanda.
Rwanda. Kati ya nchi ya Dodoma na Arusha, ni taifa gani ndio liko karibu sana na Tanzania?
Arusha.
Arusha. Dodoma na Arusha, ni gani iko karibu na Tanzania?
Ya Dodoma.